Mchambuzi Dula Khan, jana ulituambia mtazamo wako na ulituchambulia vizuri kabisa kuelekea game ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis, ambapo ulituambia unaiona nafasi ya Simba kupenya, lakini pia ukatutabiria unadhani matokeo yatakuwa sare, kwa sababu ndio kitu ambacho uliamini kwamba Simba anakihitaji au angalau aondoke nacho, lakini matokeo yalikuja kuwa tofauti. Tuliona Simba akikandwa bao 1-0. Ni nini kilikuwa tofauti na ulichokitazama, lakini pia unaiona nafasi ya Simba kuendelea kupenya kama ambavyo ulikuwa unaona hapo mwanzo?
Tukianza kwanza kuangalia nafasi ya Simba kupenya bado ipo, ila kulingana na matokeo ambayo wamepata jana, nafasi imezidi kuwa nyembamba zaidi, ama ndo ile wanasema njia ya kwenda mbinguni siku zote inakuwa ina miba au nyembamba sana. So kwa Simba wana nafasi, lakini ni tundu la sindano. So Simba wanachohitajika kukifanya kwa sasa kulingana na hali ambayo wanaipitia ama kulingana na situation ambayo wamemaliza katika mzunguko wa kwanza, wanahitaji kushinda game zote zilizobaki ili wajihakikishie kuvuka hatua inayofuata, kwa sababu wamebakisha game tatu na game mbili zitachezwa hapa Tanzania, lakini game moja ambayo nadhani ni ya Petro de Luanda ndiyo itakuwa game pekee ya away. So Simba wanahitaji kuvuna alama tatu katika kila mchezo, lakini pia tofauti na hilo waendelee kuombea njaa maadui zao ama waendelee kuombea njaa watu waliopo kwenye kundi lao. Nadhani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikawavusha Simba kwa sasa kwenye hatua inayofuata. Lakini endapo wangefanikisha kupata sare kama nilivyosema jana, walikuwa wana uhitaji wa kushinda walau michezo miwili tena na kusale mchezo mmoja, ambapo kwa suggestion zangu nadhani nilisema timu pekee ambayo wanahitajika kusale nayo ni Esperance de Tunis kutokana na quality waliokuwa nayo. Lakini kwa hizi mbili nilisema Simba wanahitaji kuchukua pointi 6 ili wawe na pointi 8 kwa ujumla. Lakini kwa sasa kulingana na matokeo ambayo yamejitokeza katika siku ya jana, Simba wanahitaji kushinda michezo yote iliyobaki ili kuwa na uhakika. Je, Simba wana uwezo wa kufanya hivyo? Na mimi binafsi bado najiona ni mtu ambaye sijakata matumaini na siwashauri wana Simba kupoteza matumaini juu ya hilo, kwa sababu nimeangalia jana baadhi ya sajili ambazo zimepata nafasi ya kuonyesha kile walicho nacho katika ule mchezo na nikaona kuwa ni sajili nzuri. Ukimwangalia mtu kama Libasse Gueye ni mchezaji ambaye anacheza professional the way, ukimtizama Bukayo Saka, ukimtizama Ademola Lookman anavyofanya zile cutting, anavyo dribble, nadhani unakuwa unamuona Libasse Gueye ana vitu kama vile kweli, nadhani amecheza Spain kama walivyokuwa wanasema. Lakini pia nimemtazama Clatous ambaye alikuwa na utulivu japo haja provide kama watu wengi walivyotarajia, lakini nadhani pia anaenda kuwa na mchango mkubwa katika timu. Lakini timu kiujumla imecheza vizuri, na hata ukiangalia goli lililofungwa ilikuwa ni mistakes ambazo ni mistake ya mchezaji mmoja ama pengine ni kukosa umakini. Ukimwangalia Shomari Kapombe hakutarajia kama ule mpira utafika katika eneo husika na kumkuta Diarra na kwenda kuscore. So Simba kiupande wangu imecheza vizuri na sajili zake zote zimefanya vizuri, lakini shida inabakia kuwa kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio maana kama uliangalia ule mchezo mwalimu aliamua kumtoa Jonathan Sowah na kumchezesha Kibu Dennis kama false number 9. So tumekuja kugundua kuwa bado eneo la ushambuliaji lina shida. So ni eneo ambalo Simba wanatakiwa kulitibu kuelekea mbele zaidi, lakini kwa mchezo ambao wameuonyesha jana wanahitaji kuongeza kitu kidogo ili waweze kuchukua pointi 9 mbele zilizopo mbele yao. Note kuwa this is football, kila kitu kinawezekana. Pointi 9, Simba anaweza kukusanya pointi 9 katika hiyo michezo mitatu, japo anayejua ni Mungu, lakini wana Simba hawapasi kukata tamaa, nafasi bado ipo. Kama ile nadhani wapinzani wao bana Yanga wenyewe wanasherehekea Ndugu walimwombea mtu njaa akapata njaa. Yanga yuko nafasi ya pili licha ya kuwa alipoteza mchezo dhidi ya Al Ahly. So kwenye mpira, kwa nini nasema Simba anaweza kufuzu? Sio kwamba Simba tu ndo atafungwa, hata hawa kina Petro de Luanda kuna kupoteza, kuna kusale. So ndo maana nasema waombeane njaa, lakini wakusanye pointi 9. Hilo ndo muhimu zaidi. Asante. Hii ni Mtitu Media, endelea kufollow, kusubscribe na kushare. Mimi ni Abdul Teddy katika upande wa michezo. Thanks.